Nigga, don't be mad, man.
E bana, kipindi ni kile kile, sauti ya kitaa, sauti Sauti ya mtaa.
mtaa.
E bana, kipindi chetu kinadhaminiwa na Jambo Food Product. Wanaitwaje hao? Jambo.
Jambo.
Jambo Food Product wanatudhamini hao hapo, wadhamini wetu. Kwa bei nafuu zinapatikana madukani kote, tembelea maduka yote Mangi, nani, Wachaga wote, Wakuria, wewe utapata hizo bidhaa. E bana, swali la leo tunaongelea, mada yetu ya leo ya kitaa tunaongelea wanaume wanaoenda ukweni. Wakifika ukweni wao muda wote unakuwa unaenda chooni. Hivi hiyo imekaa vizuri kweli?
Ndoho.
Haijakaa vizuri hiyo. Wamesema ndoho maana yake kwa Kiswahili amna, ndio hivyo? Haijakaa vizuri. Mwanaume unapoenda ukweni unatakiwa ukaze. Unatakiwa ufanyeje?
Kaze.
Kaza, angalia. Kaza, angalia huko, angalia huko wakuone wa Tanzania. Anatakiwa mwanaume akaze. Ukifika ukweni sio muda wote, hata mama mkwe akiuliza wewe umeshaenda kukinukisha huko. Hiyo ni tabia mbaya, maana yake unaenda kukinukisha ukweni. Ikitokea je kama kuna choo cha ndani, si amekinukisha sebleni huyo?
Sawa.
Mwanaume afanyeje?
Kwa nini? Hii ni maajabu.
Mjinga.
Aji anakuwa ni ujinga. Eh bana, unaitwa nani kweli? Hebu wakumbushe ambao wakufahamu.
Hamisi, Sheikh Hamisi.
Sheikh Hamisi. Wapate wanunue nini? Bidhaa za Bidhaa za Jambo, chukua uonyeshe, wachukue bidhaa ya Jambo.
Jambo.
Mimi siongei tena. Waambie
Jambo hii hapa. Shilingi ngapi? 500. Maduka yote na mtaa wote.
Sema kimeumana.